Na mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameweza kuwasuta baadhi ya wanasiasa akidai kwamba wanahusishwa na ulanguzi wa pesa. Matiang'i aidha amedai kwamba wanasiasa wamechangia katika kulemaza vita dhidi ya uhalifu wa kifedha na kuwataka Wakenya kuwa waangalifu uchaguzini ili kuondoa viongozi waovu. Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua ripoti ya ulanguzi wa pesa na ufadhili wa ugaidi wa mwaka 2021, Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i aliendelea kulalamikia baadhi ya viongozi wanaowania viti mbalimbali vya kisiasa, akisema kuwa wawili kati ya watano wanaotafuta vyeo wanafanya biashara ya ulanguzi wa pesa na aina zingine za uhalifu.
I have said this before and I will say repeat it again without fear of contradiction. After this election, 40% of the people who sit in elective institutions are active players in money laundering and trafficking.
Aidha, Matiang'i anasema kuwa wanasiasa wamesababisha uhaba wa baadhi ya noti, kwani wamezitoa kutoka kwa mabenki na wanazitumia kuwahonga wapiga kura. Matiang'i anasema kuwa wanasiasa hao wamekula njama na wauzaji magari na wafanyi biashara wengine wanaotumia nafasi hiyo kufanya ulanguzi.
All of you Kenyans who have been moving around the villages, you have seen people who are carrying money in bags, lining up citizens, giving them 200 bobs, the bankers in the room. You understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks. Because, and 100 shilling notes in your banks, because politicians are bribing villagers. People are not working.
Matiang'i pia anasema uwepo wa sheria nyingi zilizotawanyika kila mahali unatatiza mikakati ya vita dhidi ya uhalifu wa kifedha. Katika ripoti hiyo ya ulanguzi, sekta ya uhasibu, uwakili, wauzaji magari na biashara ya ujenzi na uuzaji wa nyumba zimetajwa kama baadhi ya nyanja ambazo zinaeneza uhalifu huu kwa njia kubwa.
Second-hand car dealerships, that's one area also that we had to look at, given the fact that this is a highly unregulated sector and there's a lot of trade that goes on in there. The issue of insurance and casinos fall within the medium risk. The issue of accountants, again, being gatekeepers and used for or rather abused for money laundering. Lastly, low threats, the issue of securities, remittance, and MVTs.
The effects of money laundering is that it makes us vulnerable and it exacerbates threats such as corruption, terrorism, organized crime, and eventually insecurity, not only here in Kenya, but the region and globally.
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale amelalamikia uhaba wa dola nchini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Duale amelaumu Benki Kuu nchini CBK, huku akisema kwamba hali hiyo imetatiza wafanyabiashara nchini na kupandisha mfumuko wa bei. Martin Mwangi, NTV.